Mwanzo wa uumbaji wa Bwana. Bwana Mungu aliumba Adamu, kampatia msaidizi wake Eva ili waishi kwa furaha. Mwanzo wa uumbaji wa Bwana. Bwana Mungu aliumba Adamu, kampatia msaidizi wake Eva ili waishi kwa furaha. Ndoa ni jambo tukufu tena la kushangaza aliloanzisha Bwana Mungu. Hivi leo nasi twaishuhudia wapendwa wetu kama kielelezo. Twawaombea mibaraka, utukufu na amani viwe ngao ya maisha yenu. Mzae watoto wema, wawe ni maua bora, waizunguke meza ya nyumbani. Ndoa ni jambo tukufu tena la kushangaza aliloanzisha Bwana Mungu. Hivi leo nasi twaishuhudia wapendwa wetu kama kielelezo. Twawaombea mibaraka, utukufu na amani viwe ngao ya maisha yenu. Mzae watoto wema, wawe ni maua bora, waizunguke meza ya nyumbani. Leo ni furaha ya ajabu, maana twawaona vijana wetu walivyopendeza tena wanang'aa, nyuso zimejawa na furaha. Leo ni furaha ya ajabu, maana twawaona vijana wetu walivyopendeza tena wanang'aa, nyuso zimejawa na furaha. Ndoa ni jambo tukufu tena la kushangaza aliloanzisha Bwana Mungu. Hivi leo nasi twaishuhudia wapendwa wetu kama kielelezo. Twawaombea mibaraka, utukufu na amani viwe ngao ya maisha yenu. Mzae watoto wema, wawe ni maua bora, waizunguke meza ya nyumbani. Ndoa ni jambo tukufu tena la kushangaza aliloanzisha Bwana Mungu. Hivi leo nasi twaishuhudia wapendwa wetu kama kielelezo. Twawaombea mibaraka, utukufu na amani viwe ngao ya maisha yenu. Mzae watoto wema, wawe ni maua bora, waizunguke meza ya nyumbani. Ndoa ni jambo tukufu tena la kushangaza aliloanzisha Bwana Mungu. Hivi leo nasi twaishuhudia wapendwa wetu kama kielelezo. Twawaombea mibaraka, utukufu na amani viwe ngao ya maisha yenu. Mzae watoto wema,